Previously.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Professor Veterinary Joseph Kinyanjui.
Sema mama wa nini wa kwaya?
Wamama wa kwaya hii ni kumaanisha nini? Wewe unaenda kunitafutia wamama wa soko wakuja wakanyage pulpiti yangu. Sasa kwa saa hii, washa mimi nikuwe ule mwenye anaenda kutafuta ile moja imepotea, na nyinyi kondoo zingine mubaki na brother Bartholomew akiwaendeleza. Hii ndio sasa the new generation venye tunafaa kuimba.
Tukiendelea hivi pastor, hata wafuasi hatutapata kwa hii kanisa, hii haiwezi.
Sitaki mambo ya pastors, nasema sitaki deliverance.
Vile tunavaa sivyo inafaa, tunaleta dunia kanisani. Kama sisi ndiyo taa, itabidi tumekataa dunia kanisani, badala ya kanisa duniani. Imekuwa ni dunia kanisani.
Sasa Kareshi, ni nini unanifuata fuata wewe?
Nimekufuata wapi?
Umenifuata, yani mpaka kwa hii kanisa unanifuata?
Mimi nimekufuata. Nataka kukuulizaje, mtoto wako unamleanga? Do you bring any support to your kid?
Akupana mambo na kuniletea mambo ya mtoto hapa. Unaniletea mambo ya mtoto nini hapa wewe? Angalia, Tuliwachana 1 year ago. Kwa nini si uwachane na hii mambo na usahau hii mambo tulikuwa pamoja? Ni nini shida yako sasa?
Ninasahau mtoto, mtoto si ana exist, na msahau mtoto aje?
Si ulicha move on. Mimi nilicha, I moved on.
Nilisha move on. Uliniachia mtoto na uka move on.
Si ndio?
Mtoto nitamfanya nini? Hata mtoto wa move on ama afanye nini?
Si pia yeye move on. Uone pia mimi angalia, sasa mimi niko na kora alafu unaacha kuniletea mambo gani hapa kwa kanisa?
Uko na kola. You're thinking about your collar. Mtoto wako analishwa na nani? Juu unaniambia na move on.
Wewe Kareshe washa.
Ana move on anaenda wapi?
Kareshe wewe sikiza, washa nikwambie, si uliolewa?
Niliolewa.
Si kwani unaishi wapi?
Si umesema to move on, nili move on. Wewe huku move on.
Mimi haina shida wewe kama uliolewa hiyo ni shauri yako, hiyo ni maisha yako. Unaishi wapi?
Tunaishi kwenye tunaishi.
Hii kanisa umekuja ajabu, umejuaje hii kanisa mimi umejuaje nilikuwa nakuja kwa hii kanisa leo?
Si ninaishi huku. Si ndio maana nakuja hii kanisa?
Unaishi huku?
Naishi huku.
Hata mzee umeolewa wa huku?
Si of course ni wa huku. Si hata Joseph tunaishi naye huku.
Joseph ni nani?
Si ni mtoto ama hukumbuki alikuwa anaitwa Joseph? Ama hujui jina ya mtoto wako?
We, mtoto alikuwa anaitwa Isaac. Joseph tena ilitokana na wapi?
Nakuambia anaitwa Joseph. Hauwezi jua, si uli move on.
Sasa naona sasa
Hata mtoto ali move on na jina mpya.
wewe naona sasa wewe naona sasa tunazoeana sasa. Kwa nini unamuita jina yangu? Unaona venye unanitafuta? Unaona venye unanitafuta Kareshe? Kareshe tafadhali tufanye hivi, tusikizane hivi. Naona hata maisha venye imekupiga. Maisha naona inakupiga vibaya sana.
Nakaa nimebit.
Yes, of course.
Ukiniangalia hivi nakaa nimebit.
Ai, maisha mimi nilikuwa nimekuweka vizuri, tufanye hivi.
Naomba tusimame tuendelee na pambio tukiongojea mchungaji kukuja ku take over penye amewachia. Tusimame kwa makofi. Winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you won forever, winner.
Hii mambo ni kusikizana. Naona huyo mzee mwenye amekuweka ni kama hajakuweka vizuri. So tufanye, wewe turudi kwa kanisa. Wewe tusavu venye tutasavu, alafu wewe uende kwenye utaenda. Lakini mambo ya kunini hapa tafadhali tusikue tusiharibiane tafadhali.
Nimesema siendi mahali. Hii ndio kanisa nakujanga na sitaacha kukuja juu wewe ndio sijui pastor, sijui umewekwa kola, tutakuja hii kanisa na huyo mzee wangu na huyo Joseph.
Haina shida ni sawa, lakini haina shida ni sawa. Sema tu amen.
Ni sawa.
Sema tu amen basi.
Hizo pepo ulikuwa unasema pepo gani? Au watu unaniletea hapo ukiniambia ati umeambiwa kuja wanitoe pepo, ni pepo gani hizo ulikuwa unasema?
Kareshe, sema tu amen.
Sisemi.
Ndio waje wasikie. Sema tu amen, tafadhali sema tu amen.
Nipe pesa ya mtoto.
Sasa mtoto hata sahi ako na baba mwingine. Sasa mimi naingilia wapi kwa hiyo mambo?
Wewe kama mzee wa kola, tuma pesa ya amen.
Kanisa bado hawajatoa sadaka. Si unaona, si ndio nilikuwa kwa pulpit na preach, bado hawajanitumia kitu.
Simu ina kitu?
Haina kitu.
Sisemi amen kama sijapata M-Pesa.
Wewe tufanye hivi, after service nita make sure nimekutumia kitu, sina?
Kwanza tuma ya kwanza ndio niseme ya amen ya sahi, ya amen ya sahi ingine nitasema.
Haina shida, wewe nitakutumia. Wewe kwanza tu sema shout amen na nguvu wasikie tumemaliza kuomba. Alafu ndio sasa turudi kwa kanisa ndani. Shout amen, amen.
Unatuma mingi hadi ya kutoa.
Yote. Sema hapana na nguvu wasikie.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ah, good. Wewe umeokoka sasa. Msichana umeokoka. Pepo zimetoka.
Hey, winner, winner, hey, winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you won forever, winner. Asanteni sana, asanteni sana. Hata mchungaji amerudi na nataka a take over aendelee.
Bwana asifiwe. Mapepo tumefukuza. Sema amina.
Huyo msichana nimekuwa na yeye, tafadhali akuje hapa mbele. Huyo msichana nimetolea mapepo akuje hapa mbele. Kareshe, Kareshe, kibia, kibia, kibia. Ameniambia anaitwa Kareshe. Ah. Oh yes. Huyu anaitwa Kareshe huyu. Simama tu hapa Kareshe. Bwana yako ako kwa hii kanisa?
Ako huku.
Ako huku. Ah, simama, angalia mbele, angalia washirika, usiniangalie, angalia washirika. Bwana yake akuje hapa mbele. Bwana ya Kareshe, bwana ya Kareshe akuje hapa mbele. Huyo ndio bwana. Unaniwasha uletea mtu kama huyu. Ah, pole, ni confirmation nilikuwa nafanya hapo kidogo. Naona Kareshe nimetoka sahi kumudeliver. Nimetoka kumuondolea mapepo. Lakini kuna kitu imeniambia ya kwamba mzee ndio yako na shida. Mzee ndio yako na shida. Angalia mzee. Mzee wewe uko na kazi, uko na kazi ama huna kazi?
Nafanya kazi baba.
Unafanya kazi ya nini?
Mi kazi yangu ni ya kulima baba.
Unalima.
Nalima
Na mimi sio baba yako, niite na jina yangu, mimi ni mchungaji wako, sawa sawa?
kabisa kabisa.
Sawa? Ah, good good. Kwa hivyo unafanya kazi.
Nafanya kazi baba.
Lakini nikikuangalia vizuri naona mimi hawa watu waelewani hata kidogo. Mimi wacha nikuambie dada yangu Kareshe. Huyu mtu ndiye anafanya maisha yako isiendelee.
Hii ni tabia gani?
Tabia gani sasa?
Hapana.
Au ni mchungaji? Kwani unataka kukosoa mchungaji wewe?
Hiyo ni anasema.
Si ni ukweli anaongea.
Ah, sikia, sikia, sikia.
Huyu mtu ndiye anafanya usikuwe na maisha mzuri. Huyu na huyu ni mimi naona kwaja huyu tutafukuza kwa hii kanisa. Wewe mzee tufanye hivi. Sababu hauna kazi, hauna nini, hata sadaka nikojua utoagi hii kanisa na kufukuza. Urudi, utarudi hii kanisa siku yenye utakuwa successful. Sawa sawa?
Hapana.
Ha?
Ah. Hiyo siwezi sikizana naye.
Wewe usikosoe mchungaji. Wacha mchungaji afanye mambo yake.
Sasa itaendelea mpaka lini?
Iko tu sawa.
Ami, ni aibu. Hapana.
Aibu.
Sikia.
Toka hapa uende utafute pesa na ukue utafute kazi mzuri, si mambo na kulima. Unalima unalima, toka. Achas. Zindikisha huyu atoke kwa kanisa. Atoke hapa kwa kanisa. Hatutaki watu kama hawa. Piga makofi, sema piga makofi, piga makofi. Msichagae, msichagae. Unajua wakati uwepo inaogea kuna kuwaga na kahasira kidogo, lakini huyo sio mimi, huyo ni kaupepo fulani, ni kauwepo, si kaupepo, ni kauwepo. Sasa ndugu, madugu na madada, msichana wetu hapa amekubali kumfuata Yesu, na sababu amekubali kumfuata Yesu, hatuwezi mkubalisha aendelee kutembea na nini? Na giza. Na huyo mzee wake alikuwa nini? Huyo alikuwa giza. Alikuwa giza. Tafadhali enda kiti chini, enda kiti chini. Enda kiti chini. Niliwaambia service yetu hatukaichagi sana. Service inakatikia hapo. Sema amina. Tusimameni, tusimameni, tusimameni kwa nyumba ya Bwana. Tusimameni kwa nyumba ya Bwana. Sasa of course tukimaliza service munasikia venye nimepreach vizuri. So pia lazima pia sadaka mrudishe ama namna gani? Si ndio? Mtu akitoa jasho si inamaanisha amefanya kazi? Na si mimi nimefanya kazi? Hata kama muoni jasho ikitoka kwa kichwa inatoka huku kwa makwapa, so msijali, ni kazi nimefanya ama namna gani? Asifiwe Yesu. Sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Na nitasimama tu hapa tu, mkuje mkitoa sadaka, mkuje mkitoa sadaka kama tu, alafu tutafugiwa na associate pastor, ndio watu kila mtu aende nyumbani, si ndio? Hii ni ya kazi gani?
Ni ya sadaka.
Fanya hivi. Hii kitu rudisha huko. Hakuna mambo na tunatumia ya nini? Hakuna wewe hata huko kitu huko. Pole kwa hiyo, pole kwa hiyo. Pole kwa hiyo. Ni unajua ni watu. Sasa tufanye hivi, tuache kutembea hivi, mkuje mnapita hivi mkitoa sadaka, mnapita hivi mkitoa sadaka, si ndio?
Unataka hii?
Tata baba, si nini? Tumesikiza hakuna mambo na hiyo. Wacha na enda uketi huko chini, wacha mimi nishughulike na sadaka. Pole pole, msijali. Unajua pepo zikuwage tu huko nje. Hata hapa mbele sometimes kuna time pepo inatakigi over. So lakini msijali. Tutaiombea itoke kabisa. Chidwe kabisa. Chidwe. Poleni poleni, tusimameni tafadhali. Tuaje kukuja tukitoa sadaka hivyo kama tunaenda nyumbani. Tafadhali tusimameni, tusimameni tafadhali, tusimameni tafadhali.
Toa ndugu, toa dada, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona.
Mutembee hivi mkitoa sadaka.
Kamoyo.
Kidogo kidogo kabla ukuje, kidogo kidogo kidogo, pozia hapo. Nataka kila mtu achike sadaka yake na mkono hivi. Kila mtu amechika sadaka yake. Nataka useme, nataka uinue hivi juu. Nataka tuiombee kabla ulete hapa. Sababu sitaki mletee Mungu madharau, sitaki mletee Mungu vitu sijui zinakaa namna gani, kitu huwezi patia jirani yako. Sawa sawa. Umeshikilia hivi. Pwe, pwe. Umeshikilia. Nataka urudie nyuma yangu hivi. Rudia nyuma yangu. Baba. Hii pesa nimeshika na mkono yangu. Hii ndio pesa yote niko nayo. Kama ni pesa ya madharau,
Kama ni pesa ya madharau, wacha isinibariki.
na kama Baba nimekuficha, hiyo ingine yenye nimefisha yote ipotee. Kwa hivyo hakuna kufisha sadaka. Letea Mungu kitu mzito. Sawa sawa. Amina, amina, amina. Haya, tukuje tukitoa sadaka, tukuje tukitoa sadaka. Tukuje tukitoa sadaka. Barikiwa, barikiwa ndugu, barikiwa. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Barikiwa, barikiwa, barikiwa sana. Barikiwa, barikiwa. Barikiwa, barikiwa, barikiwa dada. Kidogo, kidogo. Barikiwa, barikiwa. Baraka, baraka, baraka. Baraka. Baraka, baraka, baraka mingi. Kidogo, kidogo mzee, simama hapo, simama hapo mzee. Twende Bob, ni wapi? Machirigi sio pesa. Wewe unajua machirigi kama pesa. Wewe mzee mkubwa unaleta twende Bob kwa kanisa.
Ni yenye imebaki.
Yenye imebaki ni kumaanisha nini?
Ni kumaanisha
Hii shukua enda utupe huko nje na siwezi shukua sadaka hapa ya machirigi. Wewe hiyo ni madharau unaonyesha Mungu wewe. Bure kabisa. Pole kwa hiyo. Baraka, baraka, baraka. Baraka, barikiwa. Barikiwa, barikiwa. Amina, amina, mubarikiwe sana. Na kama hujatoa sadaka, mimi nakuambia hii ni warning. Kama hujatoa sadaka, Mungu hawezi kukubariki. Sawa sawa. Next time utafute sadaka ya kukuja kwa nyumba ya baba. Hauwezi kuwa unapata pesa ya kununua sijui nini kwa nyumba yako, sijui unanunua sukari, sijui unakula nyama kila siku, na pesa kwa nyumba ya baba huwezi leta. Sawa sawa. Next time umake sure umekuja na sadaka kwa nyumba ya baba. Amina? Amen, amen, amen. Mubarikiwe sana. Tuonane Jumapili.
Asante sana. Asante sana mchungaji. Asanteni sana kwa kufika siku hii ya leo. Na tunashukuru. Tunashukuru sana tumepata neno. Na kwa hayo machache mimi ningependa tu kumalizia ibada yetu ya leo na tusimame tukisema neema. Alafu tusalamiane hapo nje na tuendelee kuelekea makwetu. Haya, tusimame tuseme neema. Dakika moja. Mchungaji.
Yes.
Pole, pole sana kukusimamisha. Naomba dakika moja tu.
Unaomba ni nini tena unataka ni nini?
Dakika moja tu pastor.
Unajua wewe si unajua mimi ni mtu wa masaa. Mimi ni mtu sitakaye ku waste time ovyo ovyo.
Najua ndio maana sikutaka nikumalizie wakati. Sasa kuna washirika fulani walikuwa wanataka muda wako kidogo tu waone kama wanaweza kuongelesha kidogo.
Yes.
Wamekuwa na mambo yao ya private private yenye inahitaji mchungaji.
Haina shida kama ni mambo yao ya private na wanafaa kuongea na mtu, si lazima waongeleshe mchungaji. Si waende mahali pengine waongeleshe mtu ni nini?
Si mtu specifically kwa sababu hata mimi tumeongea nao consultation fulani, lakini sasa umeona waongee na head pastor.
Yes.
Wamesema hiyo kama wanaweza kupata, unaweza kupatia time yako kidogo tu.
Ni wangapi?
Wamama wawili so far ndio wameniongelesha, alafu na kuna mzee mmoja.
Tufanye hivi, wewe enda upange, uambie kuna consultation fee. Na consultation fee ni 1000 peke yake.
Ha? Go?
Consultation fee. Na inakuja ikiwa cash. Si mambo na kutuma kwa simu ama nini, sawa sawa?
Uona pastor?
Kuniona. Harakisha harakisha wewe paga kama kuna mtu anatoa nitakuja kumuona haraka haraka. Tufuge hii biashara.
Pastor si.
Wewe mchungaji wacha kujida ukisemaga pastor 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 ni nini? Hata upange biashara.
Badala kanisa duniani, e Baba tusamehe. Roho yangu inauma vile tunajenga jina kwa kina, tunapenda sifa, tunajenga jina.